E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, kutoka umefanya poa kinoma noma. Kama hivyo ada, ndani ya Jikubali TV tuna kipindi adhimu kabisa cha J Sports ambacho tunakusogezea habari zote za michezo ambazo zinajiri ndani na nje ya nchi. Sasa bwana, mara baada ya Simba Sports Club kumwacha Fabrice Ngoma ambaye alikuwa ni kiungo tegemezi kabisa pale Simba Sports Club, lakini pia alikuwa ni captain namba 2 badala ya Mohamed Hussein Tshabalala, lakini anafuata yeye Fabrice Luamba Ngoma. Baada ya yeye kuondoka, mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa wanajiuliza, je, nani ambaye atakuja kuvaa viatu vya fundi huyu Fabrice Ngoma? Wakawa wana maswali mengi sana, wakawa wanajiuliza mambo mengi sana kuhusiana na klabu yao ya Simba Sports Club. Sasa bwana, leo nimeamua nikuletee mchezaji ambaye anakwenda kabisa kuvaa viatu vya Fabrice Luamba Ngoma, naye si mwingine bali ni Alassane Kante. Alassane Kante huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club kwa lengo ya kucheza namba ambayo alikuwa anacheza Fabrice Luamba Ngoma, na ni kweli huyu ni mchezaji ambaye ana deserve na ana uwezo wa kucheza kwenye ile namba na kuziba kabisa pengo la mchezaji huyo. Basi kwa haraka haraka kabisa twende tukamuone huyu Alassane Kante ni mchezaji wa aina gani, amezaliwa wapi, ana umri gani, tujue kabisa Simba Sports Club wamemsajili mchezaji wa aina gani. Alassane Kante ni mchezaji ambaye amezaliwa tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka na 2000. Lakini pia mchezaji huyo amezaliwa kwenye nchi ya Senegal na mpaka sasa ninapozungumza na wewe ana umri wa miaka 25. Lakini mchezaji huyu bwana, kabla hajahusishwa na Simba Sports Club alikuwa anachezea timu ya CA Bizertin ambapo iko nchini Tunisia. Lakini kabla ya kufika kwenye klabu hiyo, mchezaji huyu aliwahi kucheza kwenye klabu ya US Gorse ambapo alicheza kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2020, ambapo ilipofika mwaka 2022 ndipo akajiunga na klabu hii ya Tunisia ambayo inajulikana kwa jina la CA Bizertin. Lakini pia huyu Alassane Kante jina lake kabisa la uhalisia ni Alassane Maodo Kante, ambapo urefu wake ni mita 1.85, lakini nafasi yake akiwa uwanjani ni nafasi ya kiungo. Lakini pia mchezaji huyu anatumia sana mguu wa kulia. Na lakini pia inasemekana kabisa kwamba mchezaji huyu anakwenda pale Simba Sports Club akiwa amesajiliwa kwa dola za Kimarekani dola 170,000 za Kimarekani, sawa na milioni 442, milioni 442. Lakini pia mchezaji huyu Alassane Kante amewahi kuchezea timu ya taifa ambapo alicheza timu yake ya taifa ya Senegal dhidi ya Namibia kwenye kombe la COSAFA, ambapo timu yao ilicheza dhidi ya Namibia na kufungwa goli 2-1.
Huyo ndo mchezaji ambaye tunamzungumzia, anaitwa Alassane Kante, ambaye ameshasajiliwa tayari na Simba Sports Club. Bado tu tusubirie kwenye siku ya Simba Day ili aweze kutambulishwa. Nadhani mashabiki wa Simba Sports Club kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja ndani ya klabuni hapo. La msingi tu ni kukaa kwa kutulia. Kama una lolote basi weka komenti yako hapo chini ili tuende sawa, na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele. Utakuwa umefanya poa kinoma noma. Thank you and bye bye.